Bwana ameniokoa na amenitendea mambo ya maajabu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana anasema ujumbe ni Yesu ako na haja nawe. Haleluya.
Amen.
Siwambie jirani, Yesu mwana wa Mungu yuko na haja na wewe.
Yesu mwana wa Mungu yuko na haja na wewe.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu mwana wa Mungu yuko na haja na wewe.
Yesu mwana wa Mungu yuko na haja na wewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi si wageni hapa, sisi ni wakaaji wa Kiambiu. Haleluya.
Amen.
Hapa hakuna mtu mgeni, sisi ni wakaaji wa hapa. Ni vile tumekaa sana bila kutokea na tumetokea. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So usianze kujiuliza hawa watu wametoka wapi na hawa watu wanafanya nini mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi ni wakaaji wa hapa na sisi tuko na fulani kwa sababu tunahubiri Jerusalem. Ambia jirani Jerusalem.
Jerusalem.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Jerusalem ndio mambo mazuri inapatikana. Haleluya.
Amen.
Na that's why tumekuja Jerusalem. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakuna kitu inatutatiza hapa, ni kwa maana tuko nyumbani. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nimekuja kuongea na mtu. Kuna msichana nimeona hapa amedansi dansi hapa, msichana mlevi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Msichana alikuwa mrembo, wacha tu. Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, unajua wengi wanafikiria ni masaa tumekosa. Unajua wengi wanafikiria ni kazi tumekosa. Unajua wengi wanafikiria ya kwamba tunakuja na vitu zingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Huyo msichana nimemuona nikamhurumia, ni kwa maana nilikuwa ninamjua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini vile alifanywa na shetani na vile nimemuona nimeogopa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nimekuja kuelezea kwamba kuna Yesu mwana wa Mungu anaishi, anakomboa na pia anatetea. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo msichana nilimjua akiwa mdogo na nilikuwa ninamuonanga akiwa tu mdogo, akaendelea hivyo.
Amen.
Alafu kisha huyo msichana akaanza kunywa pole pole. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kunywa pole pole, kumbe shetani alikuwa amempangia. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niongee na mtu jioni ya leo, nikuambie ya kwamba kama hautajiondoa, jina la Bwana libarikiwe, ukubali neno la Mungu likuondoe mahali ambapo umewekwa, ili ukaungane na Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana ni yeye peke yake anaweza kutetea.
Amen. Amen.
Kuna ufalme inakuinda na kuna ufalme imeishi kikuinda. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ufalme inakuinda, inapangaga kukumaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo msichana tulikuwa tunamuitaga Shiro, lakini sasa vile nimemuona, jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuelezee mpendwa, fanya hima, wewe haujaokoka, ukimbie kwa Yesu, na wewe umeokoka, fanya hima, usimame vizuri. Ni kwa maana kuna kikundi inakutafuta ikuangamishe, ni kwa maana kuna ufalme umekupangia kukuangamisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fanya hima mpendwa, uende ukamtafuta Yesu ndiposa abadilishe maisha yako.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa anajilipia nyumba sasa analala nje. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa mtu ambaye wa heshima, sasa sio mtu wa heshima tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani amesukumwa, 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 nikamuona, nikawa ninamhurumia, lakini ni kwa sababu decision, uamuzi. Ambia jirani uamuzi.
Uamuzi.
Uamuzi ni wako.
Uamuzi ni wako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ndio utaamua vile utakaa na Yesu. Wewe ndio utaamua ile njia utafuata. Niko hapa jioni ya leo nikupatie ujumbe, alafu kisha nikuachilie uamue wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema in the book of John chapter 1 verse 4. Then the Lord sent a great wind on the sea and such violent storm across arose that the ship threatened to break up. All the sailors were afraid, and each cried out to his own God. And they were threw the cargo into the sea to lighten the ship. But Jonah had gone Below deck, where he lay down and fell into a deep sleep. The captain went to him and said, "How can you sleep? Get up and call on your God. Maybe he will take notice of us and will not perish." Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako, ukatubariki Bwana na ukatufungue. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikuletee ujumbe jioni ya leo. Kuna mtu ambaye unajua vizuri sana anaitwa Jona.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Jona alitumwa aende Nineve, akaenda Tarshishi. Akaamua maamuzi yake. Haleluya.
Ndio.
Na that's why nimekutangulia na kukuambia maamuzi ni yako wewe mwenyewe.
Kweli.
Kuna watu wako hapa wanapinga kanisa na hawajatuonyesha kule ambaye wanataka tuende ni wapi. Haleluya.
Yes.
Kuna watu wanapinga Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapinga manabii. Haleluya. Kuna watu wako na maamuzi yao tofauti. Lakini jioni ya leo ningetaka ujiite mkutano. Jona aliambiwa aende Nineve akapeleka ujumbe, lakini yeye akaamua kuenda Tarshishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Bible inasema akakimbia, akaenda akaingia kwa marikebu ili ama kwa meli ili aende Tarshishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Bible inasema ni kwa maana ni Mungu alikuwa amemuita. Alipoingia Mungu akasababisha kuwe na upepo. Na aliposababisha kuwe na upepo, Bible inasema ya kwamba wale watu waliingia, akawapata kwa ile meli wakienda, akasababisha kuwe na upepo, naye akaenda pale nyuma na akalala. Haleluya.
Amen.
Na akadhani ya kwamba amejiokoa, ni kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia aondoke aende Nineve, naye akaamua hataenda. Maamuzi yako ndio inakutesa jioni ya leo. Kuna kitu uliamua, na hiyo kitu uliamua kufanyanga, hiyo kitu ndio inakutesa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Bible inasema hivi, akaingia kule na akaenda akalala kule nyuma, na wakati alikuwa amelala, Mungu akaleta upepo, na wakati alileta upepo, wale watu walikuwa ndani wakaambiana ya kwamba, wakaamuka na wakaona wako wakati wa mwisho wa kuisha.
Kweli.
Na Bible inasema hivi, wakati walipokuwa pale wakaanza kuongea, wakaanza kuchukua mizigo ile walikuwa naye, wakaanza kuitupa baharini, wakiwa wanasema tunaweza itupa, inaweza kuwa hii meli tuko ndani imebeba mizigo mingi, sasa tuitupe meli iwe angalau sio mzito sana.
Katupa. Yes. Zaitupa. Ndio. Yes. Yes. Uh-huh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Bible inasema hivi, wakati walikuwa wanatupa, captain akaingia ama nahodha akaingia, akaenda na kule nyuma, akaenda akapata Jona amelala, akamwambia, mbona umelala? Si uamke uite Mungu wako, anaweza tuokoa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu, nimetumwa na Mungu niongee na mtu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona vile mko nyumbani kwenu. Haleluya.
Amen.
Unaona vile vitu zimeingia hasara. Umeona ile hasara mumeingia. Umeona hiyo biashara umejaribu na haiendangi.
Uh-huh.
Umetupa muda wako mwingi ukirandaranda.
Uh-huh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuja kukuambia suluhisho ya maisha yako ni Yesu Kristo Bwana wa Mungu.
Amen.
Ule ambaye ako na suluhisho katika maisha yako ni Yesu Kristo Bwana wa Mungu.
Amen. Yesu Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakawa wanachukua mali wakitupa kwa bahari. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepoteza miaka mingi, umepoteza miaka mingi wewe ukisumbuka, umepoteza miaka mingi.
Yes. Ndio. Poteza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata kuna watu waliambiwa msiende hapo kwa hiyo mkutano.
Uh-huh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.
Lakini niko na ujumbe nikuambia ya kwamba Yesu mwana wa Mungu yuko na haja nawe.
Yeah. Amen.
Jona akaambiwa, amka uite Mungu wako. Amka mzee, uite Mungu wako. Mungu wako anaweza tuokoa, anaweza okoa boma yako, anaweza okoa familia yenu.
Yes. Anaweza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amka uite Mungu wako, ataokoa ndugu zako, ataokoa dada zako.
Amka. Aweza okoa. Ataokoa.
Amka uite Mungu wako, ataokoa makazi zako.
Amka. Ataokoa.
Amka mahali umelala.
Amka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bible inasema wakapiga kura, na walipopiga kura, kura ikamwangukia Jona, akawaambia kwamba mimi ndio nimekosea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na badala mkufe nyinyi nyote, badala mkufe, walikuwa wameenda hasara kubwa, mali yao walikuwa wameitupa. Kuna watu walikuwa wanafanya biashara, mali yao walikuwa wameichukua wakaitupa kwa bahari. Kuna watu walikuwa wazuri, kuna vitu walikuwa nazo za dhamana, wakachukua mali wakatupa, wakiuliza Mungu, ni msaada wetu itakuwa wapi? Na jamaa wanatupa mali yao, jamaa upepo unaendelea, upepo unaendelea na kuwaka, jamaa wanatupa mali yao, upepo unawasukuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa, nikwambia kwamba hiyo upepo unajaribu kujificha mpendwa, bado unawaka.
Yes. Uh-huh. Yeah. Unawaka.
Upepo unakusukuma, upepo unakusukuma.
Utakusukuma. Utakusukuma.
Solution ni kuokoka.
Amen.
Jona akasema msiende hasara tena. Unaweza jali familia yako, unaweza kuwa hapa uamue uamuzi ya kwamba hii familia haitaenda hivyo tena. Unaweza amua kuokoa familia yako, unaweza amua kuokoa mama yako, unaweza amua kuokoa ndugu zako, unaweza amua ndani ya roho yako ya kwamba wewe umeokoa, utaokoa hiyo familia.
Amen.
Uwe mtu wa kuitetea, uwe mtu wa kutetea, maana wewe unatafutwa.
Amen. Yes. Amen.
Wewe umekuwa ukitafutwa na umekuwa ukijificha, umekuwa ukitafutwa na umekuwa ukijificha.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Unaweza amua mama, utaokoa familia yako, utaokoa bwana yako, utaokoa watoto wako.
Ndio. Utaokoa. Amen. Amen.
Mzee, unaweza amua jioni ya leo hiyo hasara useme ya kwamba imefika mwisho.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza amua kuokoa family, unaweza amua kuibadilisha. Jona akasema sitatumika. Jona akasema mimi sitatumika, na akasema nitaenda kujificha. Na mahali umejificha bado Roho wa Mungu anakufuata. Mahali umekuwa ukijificha bado Roho wa Mungu anakufuata.
Amina.
Unaweza kata maamuzi useme nimeamua ya kwamba nitafuata Mungu, ya kwamba nimeamua nitasimama na mapenzi ya Bwana, nitatenda mapenzi ya Bwana.
Yeah. Amen. Yes. Amen. Amen.
Unaweza amua ndani ya roho yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jona akasema badala muendelee na kwenda hasara, mimi nimejitokeza. Badala muendelee na kwenda hasara, nimejitokeza jioni ya leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimejitokeza jioni ya leo. Nimejitokeza badala muendelee na kutupa mali yenu, nimejitokeza jioni ya leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimejitokeza, nitoeni mimi mwenyewe mnitupe.
Amen. Ndio.
Bible inasema akachukuliwa akatupwa kwa bahari, upepo ukatulia.
Amen.
Hakuna mtu anaweza saidia mtu mwingine kwenu.
Kweli.
Hakuna mtu anaweza saidia mtu mwingine kwenu.
Hakuna.
Ni kwa sababu umesukumwa na upepo. Hakuna mtu ambaye anaweza simama kwa familia Ni kwa sababu kuna upepo fulani unamsukuma. That's why hampatani, that's why hamuongei. Hakuna mtu anaweza tuliza dhoruba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jona akaamua nitaenda Nineve, na wakati alitolewa akatupwa kwa bahari, upepo ukatulia. Ninajua umeahidiwa vitu vingi sana.
Kweli.
Ninajua umeahidiwa vitu vingi sana.
Ndio.
Mungu amekuahidi vitu vingi sana, lakini hazijawahi timia. Ni kwa sababu kuna upepo fulani inakusukumanga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jona akaamua hamtaenda hasara tena. Mpendwa ambaye unanisikiliza, unaweza amua hatutaenda hasara kwetu tena.
Amina.
Mimi nimeamua hatutakuwa tukienda hasara tena.
Amina.
Mimi nitajitokeza, iwe liwalo.
Nitajitokeza.
Mimi nitajitokeza, nitamfuata huyu Yesu, iwe liwalo, nitamfuata huyu Yesu katika maisha yangu, nitamfuata huyu Yesu.
Nitajitokeza. Amina. Amen. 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 Amen.
Joshua anasema ya kwamba wale watu wengine wakinyamaza, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umeenda hasara kubwa sana, ni kwa sababu mlikataa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hasara ni kwa sababu mlikataa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe unajua ukweli na ulikataa kufuata ukweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndiposa ushinde hii vita, lazima umfuate Kristo. Lazima uamue ndani ya roho yako kumfuata Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Uokoe familia, uokoe ndoa yenu, uokoe kule umezaliwa, uokoe boma yote kwenda utukufu katika ile familia.
Ndio. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vitu zako mpendwa, umenyang'anywa. Umenyang'anywa vitu zako. Umenyang'anywa vitu zako. Ni kwa sababu kule ulikuwa umetumwa haukwenda. Kule ulikuwa unafaa kwenda haukwenda. Ile kitu Mungu alikuwa amekuambia ufanye haukutaka. Kiini cha Mungu kuumba mwanadamu ni yawe anamtumikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa, wewe ambaye unanisikiza jioni ya leo, amua. Simwambie amue.
Amua.
Amua wewe, amua. Mwambie wewe jirani yangu amua. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie wewe amua.
Jirani yako amua. Amua wewe jirani.
Mwambie amua vile utakaa na Mungu.
Amua vile utakaa na Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bible inasema Jona akaamua, akatupwa kwa bahari, akamezwa na ile samaki, akapelekwa Nineve.
Amen.
Mbona ukae ukihangaisha familia mzima? Haleluya.
Amen.
Kunahitajika mtu mmoja katika familia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kunahitajika mtu mmoja katika familia, ule atakayesimama Mungu amtumie atulize dhoruba. Lakini unajua watu wengi ni wa kwenda huduma. Watu wengi ni wa kukimbia kwa huduma na tunyumba, anaingia anaambiwa, anatoka anarudi kwa nyumba. Walikataa kumsafu Mungu. Walikataa kabisa kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jona akawa anajua ndani yake atafanya vile yeye anataka, si vile Mungu anataka. Unaenda kibarua inaisha. Unaweka biashara inakauka. Unaolewa unatoka kwa ndoa. Unaoa bibi anaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulinunua mabati ya kujenga baadaye ukauza. Na utauza tu. Naendelea na kuiuza. Kwa sababu ulikataa kufuata ile sauti ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jona akaamua, wewe make your own decision, make maamuzi yako, amua vile utakaa na Mungu ili usimamie familia, ili Mungu atembee kwa familia.
Kaamua. Amen. Yes. Amina. Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wale watu wako hapa wakuje, kujeni hapa, kujeni hapa tuombe. Hawa wamefunga hii njia, pandeni nyinyi mko hapa, teremkeni, nyinyi mko pale, teremkeni, teremka, teremka hapa. Kuja hapa tuombe. Ambia hawa watu wakuje hapa. Karibieni tuombe. Mamu wasimame ndio tuombe. Nataka tumalize ibada. Unajua spirit inaposhika mtu. Spirit inaposhika mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho inaposhika mtu, unaposukumiwa roho chafu, utakuwa watu wanaona wewe unafanya vitu za kawaida, lakini wewe haufanyi mambo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kunapokuwa na roho fulani imepanga ya kwamba wewe kazi yako ni kuzunguka, hiyo roho itapelekana na wewe na itakuangamiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jona akaamua ndani ya roho yake ya kwamba mimi kutoka siku ya leo sasa sitasumbuana na mtu tena. Akasema mimi ni Myahudi. Haleluya.
Amen.
Nichukueni mlitupe kwa bahari. Nichukueni mlitupe kwa bahari. Ile maono ulikuja. Niliona kijana mmoja mahali tuko na kanisa, alikuja. Napata vijana wengine hapo, alitoka nyumbani akamaliza form 4 akakuja. Mahali tuko hapo kuna car wash. Kijana akakuja. Akakuja tu. Unajua vijana wakimaliza shule wanakuaga na kifua. Akakuja na kifua yake hivi. Akapata brother zake hapo. Akasimama akaanza kuwapea msomo. Akawaambia sasa nyinyi mnafanyaga Nairobi? Nimekuja. Nimekuja sasa mimi ninakuja nijipange, nijenge nyumbani, nioe. Wako na nyumba ya kajo hapo, nijenge, nioe. Sijui nini mnafanyaga huku. Nilimsikiza mimi mwenyewe nikiwa nimekalia kakiti nikiozewa gari. Na akawa kila siku anarudia hiyo maneno. Saa hii brother zake ni walevi. Saa hii yeye ndio mlevi kuliko wale brother zake. Ninajua wewe ulipoingia, nataka urudishe reverse mawazo yako ulipoingia gari ukikuja Nairobi. Kuna yale mambo ulikuwa umepanga, lakini hiyo mambo hata saa hii haijawahi fanyika. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Kuna roho fulani ilikufuata kutoka kwa familia.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna roho inakugandamizaga ilikufuata. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna roho fulani ilikuona, ile mipango ulikuwa umepanga, hiyo mipango haijawahi timia.
Amen. Amina.
Jioni ya leo nataka nikuombee, nataka nikuombee.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikuombee yale mambo na maono uliyekuwa naye ibadilike na uanze kutekeleza yale mambo ulikuwa umepanga ukitoka nyumbani.
Amen. Ndio. Amen.
Kuna mtu mbaya alikuona. Kuna watu walikaa mahali chini na wakakuzungumzia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu walikaa mahali chini wakakuzungumzia na wakakupangia. Jona angetoka na aingie kwa marikebu aende Nineve. Kule alikuwa ameitwa na Mungu. Lakini kwa sababu kuna roho fulani ilikuwa inamfanya wakosane na Mungu, hiyo roho ikainuka na ikamkosanisha na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Familia yako inakugojea.
Amen.
Nataka angalia huyo jirani yako, mwambie familia yako inakugoja.
Familia yako inakungoja.
Uangalie macho, mwambie familia yako inakugoja.
Familia yako inakungoja.
Unajua tukiwa tumevaa tuguo hivi, tukiwa huku Kiambiu, tunaonekanaga tuko sawa.
Yes. Yes. Kabisa.
Tukiwa tunatembea hapa, tukiwa huku tumetoka huku Kiambiu, tukienda pale stage 23, tukienda na 20, tunaonekanaga tuko sawa, lakini tunadanganya.
Ndio. Kabisa.
Kuna kitu inatukula ndani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu fulani inatusukuma, kuna kitu inatufinyilia.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jona akasema nimelala hapa na mimi ndio nimesababisha kuwe na shida.
Ndiyo. Amina.
Kuna mtu aamue, ni mimi nimesababisha familia yetu iendelee na kufinyika.
Amue. Kabisa.
Kuna mtu mahali hapa, kuna mzee mahali hapa ambaye atakayeamua ni mimi nitabadilisha maisha ya familia yetu.
Aha. Na mtu amue. Itabadilisha. Amina.
Salimia jirani, mwambie ukiniona niko na shida.
Jirani ukiniona,
Salimia jirani wewe, wacha kuliga. Salimia jirani, mwambie ukiniona vile niko, kwa sauti mwambie ukiniona vile niko, ninakuaga na shida ndani yangu, kuna kitu inanisumbuaga.
jirani ukiniona venye niko, ukiniona venye niko, nakuwaga na shida ndani yangu, kuna kitu inanisumbuaga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jona akasema ya kwamba nitajificha nikiwa na shida yangu, lakini Roho wa Mungu akamuona.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya kanisa, watu wa Kiambiu, wapi vigelegele kwa Bwana?
Amina. Hey. Hey.
Kuna kitu ilikuwa inatesa Jona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ukiona watu hata hawa wamesimama hapa, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wengine hata hawana uhusiano na wazazi, wengine waliwacha wazazi, wengine wakipigiwa na wazazi simu hawezi wakajibu simu ya mzazi, wengine hawasaidiagi wazazi, na si kupenda kwao.
Hawana, waliacha, hawezi wakajibu. Hiyo ni kweli, sio kupenda.
Hawa watu wamefungwa, hawa watu wamefungwa, hawa watu kuna roho fulani iliamua kuwatesa.
Wamefungwa, walifungwa. Yes, ikawatesa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukituona tunatembea, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Natamani nikutane na mtu ambaye atakayeinua mikono aseme mimi nimesereda, aseme mimi nimesereda, nimekuwa na shida fulani, nimekuwa na ugonjwa fulani, nimekuwa na shida fulani, lakini nimesereda.
Eh. Aseme kama Yona, nimesarenda, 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 nimejiachilia.
Fanya nami vile umeamua, Mungu wangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So tunatokaga Kosovo tukienda, wengine tunateremka tunaenda 23 stage, wengine tunaenda na 20, wengine tunaenda na City Carton. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua kijiji inakuwaga na milango mingi. Mlango hiyo ya kwenda namba 7, mlango ya kwenda pande ile, mlango ya kwenda na Kosovo na mlango ya kwenda kule City Carton.
Mbili. Kosovo. City Carton.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kila kijiji ukisoma kwa Bible, kwa mlango kuna uchawi inawekangwa. Haleluya.
Amina.
Kuna roho fulani inawekangwa. Ni kwa sababu mnakaa na wachawi huko, mnakaa na waganga ndani ndani huko.
Wako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna watu wanaangaliaga vichwa ya watoto kama hawa, wanaanza kuwatesa.
Aha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Aha. Amen.
That's why ninakuambia, ukionekana ukitembea unaonekanaga uko sawa, lakini hauko sawa.
Ninakwambia. Eh. Uko sawa.
Unaonekana uko hapa kwa mkutano, tunafikiria uko sawa, na watoto hawalali kwa sababu ya kuongea usiku.
Yes. Lakini uko sawa. Yes.
Wewe tukikuona tunaona uko sawa, haulali kwa vile unanyongwa.
Aha. Aha. Haulali.
Wewe tukikuona tunaona uko sawa, lakini ukienda kulala miguu na mikono inaganda.
Aha. Uko sawa. Aha.
Tukikuona tunaona uko sawa, lakini kuna roho inakujaga ukutesa usiku.
Yes. Siku.
Siamue kama Jona useme niko hapa mimi. Unaombewa bure. Bwana asifiwe.
Amina.
Bure peke yake. Hakuna kitu tunalipisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Na si lazima tukuombee ukuje church.
Amen.
Unaweza enda church mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uende ukasafi Mungu wa ukweli. Haleluya.
Amen.
Uende ukatumikia Mungu. Dada yako alitoka kwa bwana yake, wewe boma yako haijasimama, ndugu yako waliachana na mke wake, sasa mko wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Ni wapi mko? Ule mwingine ni mlevi. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani mzazi alea hawa watoto watano na hakuna hata mmoja hata Disemba hawakuenda nyumbani. Hawa walikuwa huku tu.
Hawakwenda. Walikuwa mtaa.
Wamepaka wataenda mwezi wa 4 na sioni wakienda. Walikuwa huku tu, tuko tu huku. Kwa sababu kuna roho fulani waliruhusiwa.
Watakuwa mtaa.
Walipokuja huku pia wakapatana na roho zingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Ule jamaa alikuwa na spiriti 2000. Bwana asifiwe.
Legio.
Ule mmoja alikuwa na spiriti 2000 na kila spiriti iliingia kwa nguruwe. Haleluya.
Amina.
Angalia jirani yako na ngapi? Mwangalie, mwangalie.
Uamue tu wewe. Mwangalie, usiniambie lakini mwangalie.
Yes.
Angalia huyo mko naye karibu uone ako na roho ngapi.
Angalia vizuri.
Ni roho ngapi zinamtesa? Haleluya. Kuna roho fulani zinamtesa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ule jamaa alikuwa na 2000 na Yesu, wakati Yesu alimuona azilitoka kwa huyo jamaa zikaingia kwa nguruwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na zilikuwa zinasema usitutoe ndani ya huyu mtu.
Amina.
Na that's why unaona mahali kuna injili unaambiagwa na ule jamaa mko naye ama rafiki yako, tusiende kwa hiyo kakanisa, tusiende kwa hao watu wanahubiri, kwa sababu zinakuambia tukienda hapo tutatolewa hizi mapepo, basi wacha tukae ndani ya huyu mtu.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nimekuja kutangaza wote walimwamini Yesu, wote walikombolewa.
Amina. Yes. Yes.
Nimekuja kutangaza wewe ambaye umeamini injili ya jioni ya leo, wewe utafunguliwa.
Yes. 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 Yes.
Nimekuja kutangaza wote waliyekufunga, hizo roho zirudie watoto wao.
Yes. Yes. Siwarudie.
Achaka kupepelezaga shetani wewe. Unapepeleza shetani kwa nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana upepeleze shetani, irudi kwa watoto.
Wow.
Na ni kama hapa tuko na wachawi haongei. Sirudi kwa watoto.
Wow.
Ah, hiyo sisikii vizuri. Wewe uteswe na watese watoto wako na watese bwana yako. Sasa nimekuja kutangaza roho yote inakutesa irudi kwa watoto.
Wow.
Ai, wewe haupigi kelele. Nataka wasikie mahali wako. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako, sema kutoka leo roho yote ilikuwa inatutesa kwa familia kule ilitoka, ingia watoto wao, ingia watoto wao, irudi kwa hiyo familia.
Kutoka leo roho yoyote ilikuwa inatutesa kwa familia kule ilitoka, ingia watoto wao, ingia watoto wao, irudi kwa hiyo familia.
Wapi vigelegele?
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hatuwezi endelea na kutafuta Mungu na waendelee na kutufinyilia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Tumetangaza lazima watu wakombolewe pamoja na watoto wako,
Amina. Amen. Hallelujah.
na utakaa maisha mazuri.
Amen.
Ambia jirani utakaa maisha mazuri.
Utakaa maisha mazuri.
Wewe sikiza, sikiza, sikiza. Nimekuambia hivi, wale watu wako kwa giza, teremkeni hapa kidogo. Ndio nimuelezee testimony yangu. Hawa wako hapa. Hawa wapendwa wako hapa. Kujeni tafadhali. Kujeni tu hapa. Hapo tu. Hapo. Kujeni mbele ya huyu jamaa ako na t-shirt ya ODM. Kuja hapa. Kujeni, teremkeni hapa. Wacha nimwambie kitu moja. Nilikuwa ninafanya biashara hapa. Na nilifanya kazi na sikuwa ninapata kitu. Usicheze na kiabiu huko. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amina.
Mimi roho za huku ninasijua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho za huku ninasijua vizuri sana.
Sijua.
Ninajua vile zinafanyanga kazi. Alafu makosa ingine inakuaga huku, roho za huku zikiinuka, wahubiri wana support. Kwa sababu wanaambiaga wasika, msiende kwa huyo, msiende kwa huyo. Yaani huku kumegawanyishwa na turumu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho za huku ninazielewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninaelewa vile zinafanyanga kazi.
Tuzielewa.
Na ukitaka kuenda, hebu jiangalie miguu yako. Umefungwa mahali. Ukitaka kuenda wanakuvurutaga. Ndio ulihama Kiambiu na ukarudi Kiambiu. Ukitaka kutoka wanakuvuruta. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kata kauli. Nilikujiwa na pastor akaniambia, wewe ndio ulishinda roho za Kiambiu, kuja utusaidie. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninakutangazia lazima uwekwe huru.
Amina.
Simwambie jirani lazima niwekwe huru.
Lazima niwekwe huru.
Mwambie mimi nimetangaza.
Mimi nimetangaza.
Nimetangaza ninawekwa huru.
Nimetangaza nawekwa huru.
Ninatangaza leo nitawekwa huru katika jina la Yesu.
Nimetangaza leo nitawekwa huru katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kabla nitamatize, sikuje nikuombee. Songa tu hapa mbele. Kuja hapa mbele.
Chukua hatua.
Chukua hatua. Kuja nikuombee hapa. Watoto kaeni pande moja na hawa wengine wakuje. Kuja nikuombee. Mimi najua spirit za huku vile zinawaka na vile zinafanya kazi.
Spiriti za huku zinafanya kazi. Najua vile wamekupangia. Unaona vile mama unakimbia ukienda kazi, ufanyie watoto wa angalau wapate kitu ya kukula. Unaona hivyo wamepangia hawa watoto, wakifika kiwango kingine ikiwa naona ukataa shule, wakifika kiwango kingine hawa watoto wanaanza kuwa wanaingia kwa anasa, kwa mambo ya dunia. That's why ninakwambia kuja nikuombee. Na uamuzi ni wako. Sikuombei kwa sababu wewe ni wachachi yetu, nitakuombea uamue ndani ya roho yako. Inua mikono juu, weka worship hapo. Nataka ufungue kinywa chako mahali huko, mwelezee Mungu jambo kabla sijatamatisha. Ongea tu na Mungu, mwambie niko hapa, niko hapa mbele ya madhabahu, kuna kitu fulani inanisumbua Bwana, hata kama ninaonekana nimesimama, familia iko na shida, kuna mtoto wangu ananisumbua, kuna mtoto wangu ananisumbua, biashara yangu inanisumbua, ile kazi nilianza inanisumbua. Fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako mbele za Bwana. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Mungu wako, mwambie kwamba kuna kitu fulani Jona alisumbuliwa naye akawachwa na akaenda akajificha kule kwa kona. Ora mama shakata robo sayanda. Mweleze Bwana akusumbue. Unastahili Baba wetu, unastahili mfalme wa falme. Neema yako inatosha. Watu hao wamesimama kwako Bwana watu na mfalme wa falme, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Wanakuhitaji, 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 wanakuhitaji jioni ya leo, wanakuhitaji Baba yangu, wanakuhitaji Adonai, wanakuhitaji. Huyu mama anakuhitaji, huyu mzee anakuhitaji, ukashuke Bwana. Huyu mtoto anakuhitaji, huyu kijana anakuhitaji, katika jina la Yesu.
Yes.
Tukiwa tumeinua mikono juu. Mfalme, wewe ni Mungu unaishi milele, unastahili. Wakumbuke watu wako Ebeneza, kwa ajili ya nguvu na mamlaka yako. Unastahili Bwana. Simama tu na watu wako, watetee Bwana, na ukaweze mfalme kuwabadilishia hali na anga ambayo wanapitia, ambayo ni hali ngumu. Ebeneza, ukashuke mfalme, na neema yako Jehova iwe juu ya watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na atakuamini.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaitwa Christ Warrior. Kanisa yetu iko hapa chini. Tuko na mchungaji hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla Bwana asifiwe. Kabla sijaingia kwa hiyo kiwango ingine, uko hapo na hujaokoka. Bwana asifiwe. Uko hapo na unajua ya kwamba mimi nilikuwa nimeokoka nika backslide. Mimi sijawahi okoka. Mimi kuna mambo inanitesa. Ningetaka niombe na wewe. Bwana asifiwe. Ningetaka niombe na wewe. Uko hapa? Inua mkono wako juu. Uko hapa? Ulikuwa umeokoka? Inua mkono vizuri tu. Inua tu mkono vizuri. Inua tu mkono, inua mkono, inua mkono. Uko hapo na hujaokoka. Kuna mambo inakutesa.
Na ndiposa ujuane na Kristo, na ndiposa akutetee. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Ningetaka nikuombee. Haleluya.
Amina.
Ningetaka nikuombee. Inua tu mkono hapa huko. Mahali huko inua tu mkono nikuombee. Inua tu mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono wako, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Inua tu mkono mahali huko. Mahali huko inua mkono wako. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee mambo yako ibadilike. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mahali huko ukiwa umeinua mkono, mahali huko hapo huko ndio utaombea. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba jioni ya leo ukaweze kunibadilisha.
Naomba jioni ya leo ukaweze kunibadilisha.
Nimetubu dhambi zangu.
Nimetubu dhambi zangu.
Dhambi zangu zote nimetubu.
Dhambi zangu zote nimetubu.
Nisamehe.
Nisamehe Kutoka siku ya leo.
Kutoka siku ya leo. Bwana nimeokoka.
Bwana nimeokoka.
Andika jina langu.
Andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima. Bwana nimeokoka.
Bwana nimeokoka.
Amen.
Amen.
Bwana ninakushukuru kwa sababu ya watu wako ambao wamekiri wewe ni mwaminifu na wewe ni baba yangu. Uwakumbuke Bwana, simama na wao mfalme, watetee. Fungua njia na neema yako Bwana iwe juu yao. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amina.
Nasikia Roho wa Mungu akisema kuna mtu ako hapa aliokoka alafu akabackslide na kukawa na vita kubwa sana kanisani. Hawa watu wote wanione hapa before nitoke, nikitoka kwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Nitakusaidia bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakusaidia bure.
Bure.
Niwaambie jirani huyu atakusaidia bure.
Huyu atakusaidia bure.
Hebu sikiza vizuri. Nilifanya kazi hiki ambiwa achana naye. Usipojipanga huku wanakupanga mapema sana. Bwana asifiwe. Nilifanya kazi, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilifanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikakosa kitu ya kunisaidia. Bwana asifiwe. Na sikuwa naenda nyumbani. Sikuwa naenda nyumbani. Na sikuwa ninajenga. Na sikuwa nimefanya kitu yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilikuwa ninafanya kazi na ninakaa kama mende. Unajua mende inakaaga kwa mianya ya meza. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwaga huku hakukuwa na kuguni. Saa hii nasikia ni mingi sana kuguni. Na kuguni ni kutumwa zinatumagwa, si za kawaida. Kuguni ya kawaida unapigaga dawa inakufa. Unaona watu wameanza kuangaliana. Gai. Huyu kwani anaona mpaka mahali nakaa. Kuguni ya kawaida ukipiga dawa inaisha.
Amen.
Lakini kuguni ya kutumwa, wanatuma zikiwa majini. Si wakati mlikuwa mnajua paka, siku hizi zinatumwa zikiwa majini, zinakunywa damu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata ulijaribu kuhama nyumba, unajua walihama walikubaliana sasa na kuguni. Sasa mtu alihama akapiga dawa, hakuna dawa inaziua. Sasa walikubaliana nazo. Nimekuja kufagia hata kuguni.
Amina.
Mwambie bado tuko na dawa ya kuguni.
Bado tuko na dawa ya kuguni.
Ambia jirani bado dawa ya kuguni iko hapa.
Dawa ya ngunguni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Wapi vigeregere kwa Yesu? Haleluya.
Amen.
Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.